Nahitaji leo ni share na wewe kitu ambacho ni muhimu sana, japo watu wengi wanakipuuza, baada ya punde kidogo huleta matokeo mabaya kwenye maisha yao. Kuna watu ambao wao huota ndoto, wengine hawaoti ndoto, lakini wanapoamka hukuta miili yao imechanjwa chale, ina alama ya chale, au unakuta maumivu, baadhi ya maeneo kuna maumivu au alama yoyote iwe ya mkwaruzo au chochote, lakini wewe ulilala, wakati unaingia kitandani haukuwa na shida yoyote, ulikuwa uko vizuri. Hicho ndicho nachotaka niongee na wewe leo. Usipuuze, naomba share ujumbe huu, like, comment. Namba ya simu hiyo ni ya kwangu, unaweza ukanitafuta kwa njia ya WhatsApp au kawaida au message. Kitu kingine, ingia kwenye YouTube channel yangu. Kama wewe kweli ni mdau unahitaji kujifunza fasili zaidi za ndoto, kuna ndoto ninaweka sana YouTube kuliko mitandao mingine. Ingia hapo, tafuta jina Nabii wa Ndoto, subscribe kwenye YouTube yangu, ikiwa ni sadaka tosha kwa ajili ya kujifunza zaidi. Hii sasa sijui niweke kuwa ni ndoto au la, maana kuna wengine wanaota ndoto lakini wengine hawaoti ndoto, wanaamka wanakuta matokeo yametokea kwenye miili yao. Na hii watu huamka wanakuta wamekatwa chale, watu wana alama, watu wana maumivu, naamka mguu unauma wakati ulilala mguu mzima. Lazima uelewe, usipuuze, usipuuze. Narudia tena mara ya tatu, usipuuze. Hapa duniani hamna madhara au matokeo yoyote ambayo hutokea bila chanzo. Usiku watu walalapo, kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika, nayo huwa yanatawaliwa na ulimwengu wa giza. Giza linapoingia, kuna roho iko juu yake ambayo inaongoza. Ndio maana Kristo akajitambulisha kuwa yeye ni nuru ya ulimwengu, lakini shetani naye pia akiwa ameishikilia nafasi ya utawala wa giza. Ndio maana hata wachawi ni ufalme wa giza. Na uelewe kwamba alama yoyote iwe ina muonekano wa chale au ina muonekano wa kukonguliwa, huwa inawekwa kama kielelezo cha kukutambulisha wewe chini ya ufalme wa giza ambao unaweza kukutawala. Ukiwa na alama ya chale, inatengeneza kitu ambacho kinaweza kukucontrol wewe mahali ulipo. Kwani chale ni nini? Au kwa nini watu wanakatwa chale? Hata ukienda kwa mganga wanakatwa chale, huwa zinaashiria nini? Chale huwa zimebeba agano la damu, ile damu ambayo inatoka kwenye lile eneo lilokatwa, na hilo agano huwa lina nguvu ya kumcontrol mtu vile mweka agano atakavyo. Damu ile inapotoka inakuwa yenyewe inazunguka na lile agano. Kama ni agano la kukulinda litaendelea kukulinda, kama ni agano la kufunga maisha yako utaendelea kufungwa. Na uelewe, chale yoyote ulioamka ukakuta umekatwa ina maana kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Inaweza ikasababisha maisha yako kuharibikiwa kabisa. Kuna watu walikuta chale kwenye paji la uso, leo hii wana roho ya kukataliwa. Kuna watu wamekatwa chale kwenye mikono yao, leo hii hawapati fedha, yoyote anachofanya hakifanikiwi. Wengine walikatwa chale kwenye miguu, leo hii wamekuwa ni walevi, wamekuwa ni watu mbalimbali ambao hawawezi kujicontrol. Hata kama kile unachofanya ukipendi, utakuta unakifanya vile vile. Sasa ninaomba nikuelekeze uelewe. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30. Nianzie mstari wa 28, nasema wakapiga kelele wakajikata kwa visu na nyembe kama ilivyokuwa desturi yao, hata damu zikawachuruzika. Hawa ni watu ambao walikuwa wanamwabudu Mungu Baali, wanahitaji sadaka ichukuliwe na Mungu wao. Lakini kipi kifanyike? Wakaamua wakate miili yao kwa nyembe iweze kuzungumza kile ambacho unahitaji kupata kutoka kwa Mungu huyo. Wao walikuwa wanafanya vile. Ila kitabu cha Marko pia, Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 17, utakutana na mtu mmoja alikuwa ni Mgerasi. Huyu alikuwa amevaliwa na mapepo. Biblia inasema akafungwa minyororo akaikata, wala hapana mtu aliyemzuia. Lakini nje ya pale huyu mtu alikuwa akijichanja mwili wake, anajikata kwa mawe, na alikuwa akiishi makabulini. Kitu gani kilimfanya akae makabulini? Kitu gani kilimfanya ajichanje mwili wake akiwa huko makaburini? Kwa sababu roho ile ilikuwa inamcontrol. Kumbe unaweza ukachanjwa chale moja tu, chale tatu, umeamka asubuhi ukadharau ukapuuzia. Kumbe kuna watu wanahitaji kukucontrol. Utafanya biashara itakuwa ni faida kwao, wewe hautoiona faida kwa sababu uko ndani ya under control, unakontroliwa. Hii roho ni mbaya sana ya kukatwa chale, na chale yoyote nisikudanganye, haifutiki kwa maombi ya bra bra kwa sababu umeokoka eti ifutike. Haifutiki hivyo kwa sababu unajua dua ifutike. Chale yoyote ikisha kuwa na agano, sheria ya agano huwa linaondoshwa na kuhani. Anayekuchanja chale sio mchawi wa kawaida, ni kuhani katika nafasi ya uchawi. Kwa hiyo inahitajika nafasi vile vile ya kikuhani ya Kuondosha au kufuta hizo alama za chale. Nafasi hiyo ni ipi? Anaweza akawa ni mchungaji wako, anaweza akawa ni kiongozi wako wa kiroho. Yeye ana uwezo wa kusimama kwenye hiyo nafasi na kufuta. Na kitu gani atatumia kufuta? Kinatumika ni damu ya Yesu. Na kama ulipata alama yoyote ya chale, naomba unitafute kwa namba hiyo ya simu nikusaidie, kwa sababu maisha ya watu wengi sana leo hii yana magonjwa. Kuna watu nilikuwa nawahudumia leo hii wana HIV, kwa sababu familia karibia watu wanne wote wana HIV. Ila shida ni kwamba huwa wanaota ndoto mtu anawachanja chale na wakiamka wana alama, alafu baadaye ile alama inapotea. Baada ya muda mtu akienda kupima anakuta na HIV. Kwa hiyo ni changamoto kwenye ulimwengu wa roho. Naomba usipuuze, nitafute nikuelekeze namna ya kufuta hizo alama, hata kama zimeshafutika, lakini kwenye ulimwengu wa roho bado zina nguvu ya kukucontrol. Kuna watu hawa ambao wakilala wenyewe wanaamka wana maumivu mwilini. Umelala vizuri, unaamka unakuta uliota labda umeng'atwa na mdudu au chochote kile kimetokea kwenye ulimwengu wa ndoto, alafu unaamka unakuta reality kabisa maumivu yanatokea. Sasa maumivu yale unayoyasikia baada ya kuamka huwa yanaonyesha ukubwa wa tatizo lililotendeka rohoni. Narudia tena, maumivu unayoyaona baada ya kuamka kitandani mwako huwa yanaonyesha ukubwa wa tatizo walilokutendea kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama ukaa muda fulani ukarecover ukawa mzima, ila na kuhakikishia kuna maumivu utaenda kuyapitia ya mwilini. Kuna watu watakuumiza, kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vimetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho alafu vikutese. Kuna watu waliamka na maumivu ya mguu mpaka leo mguu unauma. Leo hii kuna wengine waliamka wana maumivu ya kichwa mpaka kesho wanaumwa vichwa vipanda uso, kwa sababu wamewekewa alama kwenye ulimwengu wa roho. Chale zile ni alama kwenye ulimwengu wa roho, na watu hao wako chini ya utawala, wanakontroliwa. Ninaomba sana, kama umeamka una alama yoyote kwenye mwili wako, chale yoyote ile, naomba unitafute, usipuuze, nikusaidie namna ya kutoka hapo. Vinginevyo utaendelea kuhesabu namba ya umri ukiendelea kusonga mbele, ila matokeo ya kufurahia ulimwengu ulioumbiwa na Mungu hayatakuwepo. Leo utaamka na magonjwa, kesho utaamka na shida, kesho utaamka umeachwa, kesho utakuwa unalia. Yaani itakuwa ni vurugu kila kukicha, kwa sababu watu wamekuwekea alama. Alama kwenye ulimwengu wa roho inaweza ikaleta baraka au ikaleta laana. Ndio maana kuna watoto wawili walikuwa wakizaliwa tumboni. Kitabu cha Mwanzo kinasema mmoja akatoa mkono akafungwa kamba, akarudisha mkono, wa pili yake akatoka kwa nguvu. Baada ya hapo mtoto mmoja akawa mlaaniwa, mtoto mmoja akawa mbarikiwa, kwa sababu ya ile alama iliyofungwa kwenye mikono yao. Kumbe alama unaweza ukawekewa leo hii ukashindwa kuolewa. Alama unaweza ukawekewa leo ukashindwa kufanya biashara. Alama unaweza ukawekewa ukafanya kazi hata kama umeajiliwa serikalini, ukaishia kuwa mlevi na kunywa pombe. Na kama hata mme wako anakunywa ni mlevi kapitiliza, hasikii, kuna alama amewekewa. Nitafute, nitaomba na wewe, alafu utaona Mungu anachofanya. Ni mimi wako nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha, ninakupenda. Subscribe kwenye YouTube channel yangu. Mungu akubariki sana na akuinue, akutunze, ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Usikose miendelezo mbalimbali ya masomo ya njozi. Amen.